Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aina al-aghniya wa aina dhawi al-qulubi safiya, wako wapi matajiri katika siku ya leo, na wako wapi wale ambao wana mioyo safi kabisa pale ambapo wanaposikia kuna jambo la kheri? Wamekwenda wapi ndugu zanguni? Bila shaka tunahitaji kutoka kwako wewe mtu wa kheri ambaye moyo wako bila shaka unaguswa na kheri. Tuna upungufu katika studio yetu, kwa maana upungufu wa kamera. Tunahitaji kamera za aina kadha wa kadha, lakini kadhalika tuna upungufu wa laptop, lakini kadhalika tuna upungufu wa desktop, lakini kadhalika vile vile tuna upungufu wa maiki, tuna upungufu wa stendi, lakini na taa ambazo bila shaka kama tutazipata biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutaifanya studio yetu kuwa ni ya ubora na ya kisasa zaidi, na bila shaka watu wataendelea kupata manufaa kupitia masomo yetu ya aina mbalimbali, na bila shaka kheri zitakwenda kuwa ni nyingi kabisa. Chochote unachotoa ewe ndugu yangu, fahamu ya kwamba unatanguliza ni neema na kheri ambayo unaweka katika akaunti yako ya akhera. Mola wetu atakulipa kwa wema na uzuri ambao wewe umeufanya. Nasi tutachukua fursa ya maksudi kukunyanyua mikono na kukuombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ulichokifanya, kwa sababu siku zote anayekufanyia ihsani na wewe mfanyie ihsani. Ukishindwa kumfanyia ihsani, huna cha kuweza kumfanyia, basi nyanyua mikono muombee mafanikio hapa duniani na akhera. Ndicho tutachokifanya sisi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, wasiliana nasi kwa namba hizo naziona hapo, tupate msaada wako, tupate mchango wako. Lakini hata kama una kidogo unasema uwezo wa kununua kamera sina, lakini angalau kidogo na mimi nataka nishiriki katika jambo hili. Namba zetu ni hizo hapo, tutafute kwa namba hizo, kheri itapatikana biidhnillah. Wenye mioyo safi bado wapo bana. Lakini kadhalika matajiri ambao wanatamani wapi wakatoe katika yaliyo ya kheri bado wapo bana. Inshallah nawe kuwa mmoja katika hao ambaye akiliona jambo la kheri anaguswa na anatekeleza biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo napenda niwape taarifa iliyokuwa muhimu kabisa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, nayo si nyingine bali ni ule munakasha ambao bila shaka unatarajiwa kufanyika mnamo tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka huu 2023 katika jiji la Tanga biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Litapigwa bato sio la kawaida biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Munakasha huu bila shaka utakuwa baina ya Sheikh Sabasib el-Kubra kama jinsi ambavyo mnavyomuona hapa, na baina ya kijana huyu mtoto wa Nasor Bachu kama jinsi ambavyo mnavyomuona biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huu munakasha bila shaka zitazungumzwa mada kuu mbili biidhnillah. Sheikh Sabasib el-Kubra kazi yake itakuwa ni kuvunja hoja zinazoletwa na zikasemwa kwamba katika kitabu cha Maulid Barzanji kuna uongo. Huyu kijana mtoto wa Sheikh Nasor Bachu, yeye atajenga hoja inayosema katika kitabu cha Maulidul Barzanji kuna uongo. Alafu al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra atakuja kuzitafuna na kuzichakata hoja zote ambazo zimeletwa na kijana huyu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika atajenga tena kijana huyu atajenga tena hoja ya ushirikina katika kitabu cha Maulidul Barzanji. Kisha atakuja Sheikh Sabasib al-Kubra atazitafuna na kuzisambaratisha hoja zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2023 katika jiji la Tanga.
Hivyo ndugu zangu kutoka mataifa mbalimbali, hii ndiyo fursa ya msingi kabisa. Hili ni bato la kimataifa, si la kukosa biidhnillah. Wapenzi wa Bwana Mtume Muhammadin kutoka kona zote za dunia, kutoka pande zote za Tanzania, twende kwa pamoja tukutane katika ardhi ya Tanga. Hapo bila shaka kwa kule kwetu Kigoma wanasema ndipo pale ambapo liliungua shoka na mpini ukabaki biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe mdau wetu, mpenzi wa Bwana Mtume Muhammadin, sasa ni fursa yako kulichangia jambo hili kwa shauku na mapenzi ya hali ya juu, ili kuliweka katika maandalizi yaliyo bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maandalizi yanahitaji gharama, lakini kadhalika maandalizi yanahitaji mazingira mazuri. Bila shaka wewe mdau wetu ndio wa kutuwezesha sisi katika hali ya namna hii. Inshallah tuchangie kupitia katika Vodacom, namba hizo naziona, na Tigo Pesa katika namba hizo naziona, na hivi karibuni tukianza kuchambua michakato, bila shaka tutakuwekea namba ya akaunti, namba ya benki biidhnillah, ili jambo tukamuhami Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama anavyosema al-akh Sheikh Sabasib al-Kubra, nitakunyoosha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mambo ni moto. Kwa hiyo bila shaka taarifa hii ichukue, mpelekee na mwenzako. Bila shaka tufanye sasa maandalizi kwa haraka. Tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2023 sote tuelekee katika jiji la Tanga, tukaone namna tunavyoweza kuwatetea wana wa vioni wetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kila mwenye mapenzi naamini ana shauku ya kuhakikisha jambo hili linakwenda kwa utaratibu uliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jiji la Tanga bila shaka litazizima biidhnillah kwa Bwana Mtume Muhammad. Mambo yatakwenda vizuri biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Asalamu alaykum ndugu yangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Haya, mbona naona hea hea, njia yote unaitimua vumbi.
Ndugu yangu, matatizo yanayonikabili ndio yananifanya nichanganyikiwe kiasi hiki. Huu mguu unauona sasa hivi hapa, naelekea kwa mganga kupata suluhu ya matatizo haya.
Kwa mganga? Mboni, mbona unataka kufanya kufuru kwa vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amevikataza?
Nyumbani kwangu hapaeleweki. Kila kukicha majini na mashetani yanavuruga sana maisha yangu. Yaani ni bora niende huku, nadhani nitapata kile ambacho ninachokihitaji.
Wala haina haja ya kwenda huko kote. Kutana na Sheikh Yusuf Diwani, yeye ni kiboko wa matatizo hayo, majini na mashaitani, na pia anatoa tiba mbadala ambazo Mwenyezi Mungu amezielekeza.
Sawa, nimekuelewa. Je, nawezaje kufika kwake?
Wala usijali, kupitia mawasiliano ya Sheikh Yusuf Diwani 0756 63 42 77.
Jazakallahu kheri ndugu yangu. Mimi nadhani niishie hapa, maanake nisije nikamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa mambo yasiyofaa. Nadhani Sheikh Yusuf Diwani atakuwa suluhu ya matatizo yangu.
Ni kweli sana Mboni, na Mwenyezi Mungu hapendi tufanye shirki ambapo yeye yupo anaweza kutusaidia na anaweza kutatua matatizo ambayo tuliokuwa nao. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika tatizo hilo.
Shukrani ndugu yangu.
Sawa, kwa hiyo unarudi nyumbani.
Nirudi tu nyumbani.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور.